Bongo 24, the house of all exclusive stories, tuko Ocean Hospital sasa hii bwana. Tuko na brother hapa ISARITO. Ni siku ambayo Jua Kali family wameamua kuja ku show love. Wenyewe wanasema free cancer. Sisi tunaungana na wao, ndio maana tuko hapa. Wamekuja kuchangia damu pia na kuhakikisha kwamba tunawapa confidence wale wagonjwa wa kansa. Kuna siku mambo yanabadilika, watapona, tutakuwa nao mitaani na dunda, nywele zitaota. Mreto Mame, niko na ISARITO. Inakuwaje brother?
Unyama mwanangu.
Fresh?
Fresh.
Koto limekaa.
Ah, sio poa. Dongo fulani. Eh, kazi kazi.
Noma. Mapenzi noma, mapenzi noma.
Mapenzi sio poa mwanangu, mapenzi utafanya chochote kile, unaelewa? Unaweza ukavaa hata sketi sometimes au ukagonga dela alafu sielewa. Eh, uba tu mwanangu.
Ni huba tu. Sema wewe ulitushangaza familia nzima ukahakikisha imepiga para.
Eh, niwakwambia mapenzi, yani usijua familia ndio kila kitu, kwa wanakufuata wanakuangalia ujue kukupa support. Yeah.
Hadi mama mkwe.
Yaani wote mwanangu, sio mamkwe, sio mdogo, sio mjomba. Eh.
Ukiachana ki movie movie, ile hali iligusa watu wengi sana mitandaoni, iko Afrika mpaka kuna watu mashabiki tu waliamua nao kunyoa nywele zao. Mimi mwenyewe bado kidogo saluni, sema director kidogo akanambia sikilizia kidogo, lakini ilijeza hisia za watu wengi kwamba waliwaza nini, wanatupa hii hamasa. Nyinyi mlitaka kuwagusa kwenye engo gani?
Awareness, watu waweze kuelewa. Unajua mwanzoni hata serikali na taasisi zingine ziliweka nguvu sana katika upande wa ukimwi, malaria, yani kwenye kansa watu wakaisahau kidogo, unajua. Alafu mtu akipata kansa watu wanashtuka. Unajua watu washazoea kansa labda ni magonjwa ya wazungu wapi huko, unajua. Lakini kumbe Bongo hapa kuna watu wanapitia, alafu hadi ndugu wengine wanawatenga, unajua. Kwa lakini kupitia Jua Kali na sisi waigizaji tumeweza kutoa awareness kwa watu kwamba kansa haiambukizi na usimtenge mtu alipata kansa, msupport kama amefikia hatua ya kunyoa naye nyoa ili ajione naye yupo, unajua endelee. Na kansa pia ukiwahi ukifanya mapema inatibika, unajua. Pia tumetoa awareness fulani ya kwamba kwenda kufanya check up mara kwa mara, ukiwahi ile stage ya mwanzo inapotea mapema kuliko kuja ile stage ya mwisho inakuwa kipengele kuweza kupambana nayo, japokuwa ukipambana nayo na Mungu akiweka nguvu zake pia unajua unapona.
Kumbe kuna asilimia za kupona kabisa ukawa vizuri.
Kozi zipo nyingi tu, kama ukiwahi mapema unapona kabisa. Yani mbona chap tu unapona. Hata ukija kumwangalia kama babu wa Kitasi umeona Mungu amemsaidia amefight, unamwona yule sasa hivi amenyoka kwa sababu aliipambania, aliiwahi na akafuata procedure zote ambazo zinatakiwa kufuatwa. Ya, kwa kupitia sanaa na uigizaji ndio tunatoa hiyo elimu. Umeelewa? Ndio maana watu wengi sana umeona wameamka na imepigwa kelele Tanzania nzima imeamka na watu wamepata awareness kuhusu nini? Cancer. Yeah.
Kwenye kuwa msanii ni kioo cha jamii, kioo hicho kimeonyesha sasa hivi wananchi kweli kwamba tuko pamoja na nyinyi, mtakiwa hivi. Sasa hivi tunataka uweke alama gani kwenye career yako ya movie kwamba kipindi hicho na wajukuu kwamba nishafanyaga kitu fulani kwenye kuhakikisha kioo jamii inanitazama kama kioo chao na imejifunza pia?
Mimi alama yangu ni hii tu, unajua mara nyingi huwa napenda kuambia watu uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza, umeelewa? Kwa alama yangu mimi nataka kuiacha ni kwamba watu waweze kuamini kwamba uigizaji ni kweli vazi la heshima, si kila mmoja itampendeza. Yule ambaye atalivaa basi anastahili kulivaa na inabidi alipambanie, alisimamie na aonyeshe kwa nini amelivaa na aonyeshe kwa nini alipewa hiyo talanta. Yeah.
Congratulations my brother, unapiga miguu yote.
Yeah, shukrani.
Juzi nimeona clip yako unapiga, sisi Zanzibar tunasema ngema au wengine wanasema sarakasi. Mbili kadhaa kadhaa. Ni wewe yule?
Ni mimi mwenyewe mwanangu. Kwa leo kujijenga na kujitafuta na kujionyesha kwamba kuna utofauti, yani usifanane na mtu yoyote. Yani ukitaka kuwa bora kwenye kitu usifanane na mtu yoyote. Haimaanishi kwamba wewe ni bora kuliko wengine, hapana, lakini kuwa tofauti na wengine ni kitu kizuri, unajitafutia njia yako na soko lako. Ndio maana mimi na force sana kuweza kuwa nijue vitu vingi, kwa sababu ukishakuwa mwigizaji unaweza ukaishi maisha ya mtu yoyote. Mwigizaji unaweza ukawa rais, ukawa mpiganaji, ukawa mcheza mpira, ukawa nani, yoyote yule unaweza ukawa. Yeah.
Wakati Harmonize amekuja hapa nikaona mmesalimiana, nikasema kumbe nyinyi ni family bwana.
Si unajua familia moja.
Kaa mbele basi director, ili tukiwa tunaenda hivi tunamleta director, tunamleta huko huko. Tukasema kwamba wakati nimeona Harmonize anapiga piga step pale mkapiana hai za mbali, nikasema
Familia wote si wajua ndio wale kioo cha jamii. Yeye anaimba kule anaelimisha jamii na sisi tunaigiza huku tunaelimisha jamii. Alafu Harmonize ni shabiki mkubwa sana wa Jua Kali, ndio maana muona aje, si unaelewa? Kazi mwanangu.
sema noma sana.
Kazi kazi.
Mtoto vipi yule? Bana, familia Jua Kali ndio hii, basi lalo linaondoka. Bana, msa content vipi?
Kama kawaida.
Salama huko?
Imeisha hiyo, haina mbaya.
Ndio wasanii wetu hao. Bana, basi Jua Kali ndio linaondoka na kwa Bongo 24 tuko sambamba na wewe ambao unazidi kusubscribe na like na comment. Lengo ni kuleta hizi exclusive interviews. Lengo pia ni kutoa hamasa kwa wagonjwa wa kansa. Mrito Mamen, The House of Alex, Bongo 24, The House of Alex, exclusive stories tuko Ocean Hospital sasa hii bwana. Tuko na brother hapa ISARITO, ni siku ambayo Jua Kali family wameamua kuja kushow love. Wenyewe wanasema free cancer. Sisi tunaungana na wao, ndio maana tuko hapa. Wamekuja kuchangia damu pia na kuhakikisha kwamba tunawapa confidence wale wagonjwa wa kansa, kuna siku mambo yanabadilika, watapona, tutakuwa nao mitaani na dunda, nywele zitaota. Mimi naitwa Mohamed, niko na ISARITO. Inakuwaje brother?
Unyama mwanangu.
Fresh?
Fresh.
Koto limekaa.
Ah, sio poa. Dongo fulani.
Noma.
Kazi kazi.
Sasa mapenzi noma, mapenzi noma.
Mapenzi sio poa mwanangu, mapenzi utafanya chochote kile, unaelewa? Unaweza ukavaa hata sketi sometimes au ukagonga dera alafu sielewe.
Ni huba tu.
Uba tu mwanangu.
Sema wewe ulitushangaza familia nzima ukahakikisha imepiga para.
Niwakwambia mapenzi, yani unajua familia ndio kila kitu, kwa wanakufuata wanakuangalia uje kukupa support. Yeah.
Hadi mama mkwe.
Yaani wote mwanangu, sio mamkwe, sio mdogo, sio mjomba.
Ukiachana ki movie movie, ile hali iligusa watu wengi sana mitandaoni, iko Afrika mpaka kuna watu mashabiki tu waliamua nao kunyoa nywele zao. Mimi mwenyewe bado kidogo saluni, sema director kidogo akanambia sikilizia kidogo, lakini ilijeza hisia za watu wengi kwamba waliwaza nini, wanatupa hii hamasa. Nyinyi mlitaka kuwagusa kwenye engo gani?
Awareness, watu waweze kuelewa. Unajua mwanzoni hata serikali na taasisi zingine ziliweka nguvu sana katika upande wa ukimwi, malaria, yani kwenye kansa watu wakaisahau kidogo, unajua. Alafu mtu akipata kansa watu wanashtuka. Unajua watu washazoea kansa labda ni magonjwa ya wazungu wapi huko, unajua. Lakini kumbe Bongo hapa kuna watu wanapitia, alafu hadi ndugu wengine wanawatenga, unajua. Kwa lakini kupitia Jua Kali na sisi waigizaji tumeweza kutoa awareness kwa watu kwamba kansa haiambukizi na usimtenge mtu alipata kansa, msupport kama amefikia hatua ya kunyoa naye nyoa ili ajione naye yupo, unajua endelee. Na kansa pia ukiwahi ukifanya mapema inatibika, unajua. Pia tumetoa awareness fulani ya kwamba kwenda kufanya check up mara kwa mara, ukiwahi ile stage ya mwanzo inapotea mapema kuliko kuja ile stage ya mwisho inakuwa kipengele kuweza kupambana nayo, japokuwa ukipambana nayo na Mungu akiweka nguvu zake pia unajua unapona.
Kumbe kuna asilimia za kupona kabisa ukawa vizuri.
Kozi zipo nyingi tu, kama ukiwahi mapema unapona kabisa. Yani mbona chap tu unapona. Hata ukija kumwangalia kama babu wa Kitasi, umeona Mungu amemsaidia, amefight, unamwona yule sasa hivi amenyoka kwa sababu aliipambania, aliiwahi na akafuata procedure zote ambazo zinatakiwa kufuatwa. Ya, kwa kupitia sanaa na uigizaji ndio tunatoa hiyo elimu. Umeelewa? Ndio maana watu wengi sana umeona wameamka na imepigwa kelele Tanzania nzima imeamka na watu wamepata awareness kuhusu nini? Cancer. Yeah.
Kwenye kuwa msanii ni kioo cha jamii, kioo hicho kimeonyesha sasa hivi wananchi kweli kwamba tuko pamoja na nyinyi, mtakiwa hivi. Sasa hivi tunataka uweke alama gani kwenye career yako ya movie kwamba kipindi hicho na wajukuu kwamba nishafanyaga kitu fulani kwenye kuhakikisha kioo jamii inanitazama kama kioo chao na imejifunza pia?
Mimi alama yangu ni hii tu, unajua mara nyingi huwa napenda kuambia watu uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza, umeelewa? Kwa alama yangu mimi nataka kuiacha ni kwamba watu waweze kuamini kwamba uigizaji ni kweli vazi la heshima, si kila mmoja itampendeza. Yule ambaye atalivaa basi anastahili kulivaa na inabidi alipambanie, alisimamie na aonyeshe kwa nini amelivaa na aonyeshe kwa nini alipewa hiyo talanta. Yeah.
Congratulations my brother, unapiga miguu yote.
Yeah, shukrani.
Juzi nimeona clip yako unapiga, sisi Zanzibar tunasema ngema au wengine wanasema sarakasi. Mbili kadhaa kadhaa. Ni wewe yule?
Ni mimi mwenyewe mwanangu. Kwa leo kujijenga na kujitafuta na kujionyesha kwamba kuna utofauti, yani usifanane na mtu yoyote. Yani ukitaka kuwa bora kwenye kitu usifanane na mtu yoyote. Haimaanishi kwamba wewe ni bora kuliko wengine, hapana, lakini kuwa tofauti na wengine ni kitu kizuri, unajitafutia njia yako na soko lako. Ndio maana mimi na force sana kuweza kuwa nijue vitu vingi, kwa sababu ukishakuwa mwigizaji unaweza ukaishi maisha ya mtu yoyote. Mwigizaji unaweza ukawa rais, ukawa mpiganaji, ukawa mcheza mpira, ukawa nani, yoyote yule unaweza ukawa. Yeah.
Wakati Harmonize amekuja hapa nikaona mmesalimiana, nikasema kumbe nyinyi ni family bwana.
Si unajua familia moja.
Kaa mbele basi director, ili tukiwa tunaenda hivi tunamleta director, tunamleta huko huko. Tukasema kwamba wakati nimeona Harmonize anapiga piga step pale mkapiana hai za mbali, nikasema
Familia wote si wajua ndio wale kioo cha jamii. Yeye anaimba kule anaelimisha jamii na sisi tunaigiza huku tunaelimisha jamii. Alafu Harmonize ni shabiki mkubwa sana wa Jua Kali, ndio maana muona aje, si unaelewa? Kazi mwanangu.
noma sana.
Kazi kazi.
Mtoto vipi yule? Bana, familia Jua Kali ndio hii, basi lalo linaondoka. Bana, mza content vipi?
Kama kawaida.
Salama huko?
Imeisha hiyo.
Ndio wasanii wetu hao.
Haina mbaya.
Au sio? Bana, basi Jua Kali ndio linaondoka na kwa Bongo 24 tuko sambamba na wewe ambao unazidi kusubscribe na like na comment. Lengo ni kuleta hizi exclusive interviews. Lengo pia ni kutoa hamasa kwa wagonjwa wa kansa. Mrito Mamen, The House of Alex.